Huyu kijana mpaka anafika hapa, yani ameshahangaika sana. Huyu ambaye mwenye hili tukio. Nikikwambia yani ameshakwenda polisi, alishakwenda kwa kiongozi wa dini, kwa shekhe msikitini hapo Kawe. Alishakwenda kwa mjumbe wa nyumba kumi, na ndo ambako alikuwa ameanza. Ameshaenda kwa wazazi. Umeelewa eh?
Mm.
Kwenda tu kuzungumza ili swala ambalo lilikuwa linamhusu yeye na rafiki yake. Huyu jinsi anavyosema kwamba alikuwa na rafiki yake ambaye walikutana chuo. Kwa hiyo wakatengeneza urafiki wao na urafiki wao ukawa mkubwa, yani urafiki ule kiasi kwamba kufahamika. Yani wazazi wake yeye wakawa wanamjua rafiki yake na wazazi wa rafiki yake wakawa wanamjua yeye. Yani kwa ukoo mzima, yani ukoo, yani urafiki sana.
Wanafahamiana vizuri kabisa.
Na wamepambana wote katika kusoma na bahati nzuri wakapata ajira wote.
Mhm.
Lakini sehemu tofauti tofauti.
Mhm.
Na ikapelekea mpaka wakapanga nyumba hapa hapa Mikocheni, hata sio mbali. Kwenye nyumba moja, lakini yani eneo moja, yani geti lao moja, lakini kila mtu na nyumbani kwake.
Apartment. Mm.
Sasa rafiki yake alibahatika kupata mchumba akaoa. Umenielewa eh?
Mm.
Sasa ndo kikaja kikatokea kitendo kimoja cha huyu bwana, yani rafiki yake kuwa amesafiri, yeye akatembea na shemeji yake. Ehe, na ilitokea, yani ilitokea mwenyewe anavyosema mara moja. Tumsikilize mwenyewe akiwa anasimulia mpaka kisa kilichotokea.
Sasa huyu tunayemsikiza ni nani sasa?
Huyu tunamsikiliza aliyetembea na mke wa mwenzie.
Aliyeibiwa mke? Aliyeiba sasa.
Ehe, aliyeiba mke wa mwenzie ndio ambaye tunazungumza. Kaja mwenyewe. Na hata hizo sehemu nyingine zote anakwenda yeye mwenyewe.
Aha.
Yani anahangaika yeye mwenyewe kwa hichi kilichotokea. Sio rafiki yake ambaye amemwibia mke.
Aliyeiba. Mm. Mm.
Rafiki yake hajawahi kumwambia mtu yoyote. Yani wala hajawahi kusema chochote baada ya kujua. Anayehangaika ni huyu ambaye yeye ametembea na mke wa mwenzie ndo anayepata shida. Tumsikilize. Ndio utaelewa.
Rafiki yangu tumekutana kwa mazingira ya shule. Sasa hali ile urafiki ukawa umeendelea endelea vile, tukawa ndugu ule urafiki. Tukachukua tukaenda nyumbani kwetu. Yaani akawa nimtukie kumzoea ile nyumbani kwake Dar es Salaam hapa kwa maeneo ya Temeke. Nashukuru mzazi wangu mimi hakumbagua wala yeye hakutubagua. Kila mahitaji yote alikuwa anatokea, alikuwa anatutimizia. Tukaendelea pale tukawa urafiki mpaka tumekuja kumaliza chuo. Kumaliza chuo, bahati nzuri kila mtu tukabahatika kuajiriwa. Akaajiriwa na mimi nikaajiriwa. Tukaja Dar es Salaam, nikaja nikafika nyumbani kwao, babaka akatokea kunipenda na wazazi wake. Watoto wake na dada yake yote anifahamu kama mimi kaka yake. Na tumeendelea kuheshimiana. Tukaja tukabahatika tukapanga nyumba. Tukapanga nyumba, lakini baadaye akaja kufanya kutaka kuoa. Ile nyumba ile kuna sehemu nyumba mbili Mikocheni. Hata siku tuna alianza yeye kununua gari bana, pili akaja kunisupport na yeye nikaja nikanunua ya kwangu. Urafiki wetu ukawa mkubwa sana. Kaja mpaka ile swala kuwa mimi nilikuwa kipaumbele zaidi. Akafunga ndoa ya Muislamu, mimi Muislamu.
Ni Muislamu.
Akafunga ndoa, amefunga ndoa tukasherehekea vizuri tu. Unaelewa? Ambaye shemeji yangu nimpenda kama shemeji yangu naye akampenda. Hakuwahi kunibagua kitu chochote. Na mpaka tumeshirikiana urafiki wetu mkubwa mpaka tukapatika kupata kiwanja maeneo Mlandizi. Langu lake. Sasa bahati mbaya amekuja kusafiri. Unaelewa, siku hizi za karibuni karibuni hizi. Nikawa ameniachia familia yake ili niwe naye nini karibu. Katika niwajia, basi bahati mbaya mke wake sasa tulikuwa tumetoka kama shemeji. Shemeji naomba leo alikuwa hajisikii kula chakula cha nyumbani. Tukaamua kumtoa. Huwa kuna sehemu wanatengeneza chakula chips huwa tunapenda zaidi pale. Enda tukala pale tukarudi, ilikuwa majira ya usiku, tukarudi mpaka ndani. Mimi nikawa nimeingia ndani. So from there kilichotokea kama ibilisi alikuja kutuzidi nini nguvu. Tukawa tumetokea tukawa nini kwa mahusiano na nani. Akatembea naye. Kumbe siku hiyo tunatembea siku naye anarudi hajatuambia kama anarudi.
Yaani wametoka mbali kwenye kiwango hicho, wamejenga pamoja, wameanza kununua gari, mwingine kamsapoti, wameenda mpaka kwenye masuala ya viwanja, kamsapoti mpaka yeye anaingia kwenye maisha ndoa, kamsapoti mpaka kaoa.
Umeona eh? Ndio.
Ndoa hiyo.
Bahati mbaya mwenzake kasafiri, shemeji kamwambia hana hamu ya chakula cha nyumbani. Wameenda kwenye chakula, wamerudi wakalala wote.
Do.
Anasema sasa wakalala kupitiliza usingizi, yani kutoka ile usiku wakachelewa kuamka kesho yake.
Akatukuta tulilala mpaka asubuhi. Tukawa tumepitiliza asubuhi mpaka majira ya saa 4. Nielewa, ilikuwa saa 3 kama sikosei. Akaja kufika akaingia mpaka ndani, akatukuta kweli tumelala. Na tulikuwa kwenye ile hali si nzuri kwa mtu mke na mali kutukuta. Da. Yaani hakushtuka wala cha nini. Kafika akaangalia akasema da, samanini jamani, akachukua mkoti na akamwachia mke wake 20,000 na akatoka. Alipotoka karudi baadaye. Sasa ile imetamaki mimi nikakimbilia ndani mwangu nyumbani kwangu, na maana pakage nyumba ina fence moja. Nikakimbilia. Sasa nikajua leo jioni akirudi sijui atakuja afanye. Mimi nikakubali yani chochote aje afanye. Afanyie sababu ni rafiki yangu, unaona.
Akafika, lakini ni mtu mkarimu sana. Akafika anacheka tu, akatuchukua, jamani leo tunaenda kufanya, tunaenda kutoka. Ana kauli moja anasema tunaenda kukata maji. Akaja kututoa. Sasa kututoa mimi na uoga kweli, na mke wake na uoga, na mimi na uoga, unaelewa. Nikaanza kuomba radhi, rafiki yangu, naomba unisamehe, si akili yangu. Anasema anacheka, anasema mimi sina wewe nini? Sina tatizo mimi na wewe, unaelewa. Akawa anacheka tu, anapotezea. Mimi of course kweli mimi chakula sikukila. Japo aliniagizia mimi sikula. Tukatoka tukarudi. Ila namna zidi sa rafiki yangu jinsi zinavyozidi siku nazidi nashindwa kumuelewa. Anazidisha mapenzi makubwa sana kwa mke wake na urafiki mkubwa sana anazidisha juu yangu. Hajawahi kutuambia hata siku hii. Hata siku moja, hata chochote, hata mtu yeyote kumwambia.
Chochote.
Unaelewa? Hajawahi kumwambia kabisa.
Wala wewe hajawahi kukuuliza rafiki yangu mbona
Yaani hajawahi kuniuliza wala kupunguza urafiki wala chochote, hajawahi kabisa. Of course mimi mke wake sijawahi kumpigia. Sijawahi kumpigia simu.
wala mjaonana.
Yeah, sometimes wanakuwa wanatukutanisha sababu nyumba ni gate moja, mnakuwa mnaonana, ila mkionana si ile hali, unaona. Sasa mkikutana, of course siwezi kumwangalia mke wake machoni sababu ile hali.
Na tangu siku hamjazungumza chochote na mwanamke.
Sijawahi kuzungumza sababu nakuwa na uoga. Unaelewa, siwezi kumsogelea kwanza. Unaelewa.
Alivyoona kachuniwa hivyo ikabidi sasa aende akamtafute mjumbe wa nyumba kumi kumi baada ya kuona kwamba rafiki yake hajamuuliza chochote wala hajamwambia mtu yoyote chochote, na akirudi yani maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeye sasa huyo.
Kama hivyo anataka kumtoa, anamwambia twende tukakate maji, yani wakapate kinywaji na nini. Sasa yule anakuwa na uoga uoga, akaenda kwa mjumbe kushtaki sasa.
Ndio nikaenda kwa mjumbe wetu, nikamweleza uhalisia sababu alikuwa kama mzazi wangu, bana mzee hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mzee yule akaniambia naomba namba yake. Nikampa namba yake, akampigia simu. Akipigia simu anakuja kweli. Hata kama hapa mkimpigia simu anakuja. Akaja, alipokuja kuna mwenzio bana, kuna 1 2 2 3 hivi ameleta malalamishi. Akakataa, akasema mimi sijui kuwakuta kama kitu kama hicho. Unaelewa? Sijui kukuta.
Akasema hajawahi.
Akakataa kabisa, mimi sijui kumkuta, na yule ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, unaelewa? Kama amenikosea tutamalizana lakini kifamilia, unaelewa? Sijawahi kabisa, wala mzee asikufanya asikusumbue. Akaja nyumbani akaniambia rafiki yangu umeenda kwa mjumbe, mimi mbona sina tatizo na yeye. Nikamwambia nikawa namshindwa kumuelewa mtu. Yaani rafiki yangu of course nimeishi naye muda mrefu, lakini sijaweza kumuelewa tabia yake yukoje. Yaani nilikuwa nimemzoea sana, unaelewa. Sasa mjumbe akaniambia da, hilo kwa lile kwa tatizo lako hilo nitashindwa kuelewa, labda mshirikishe masuala nini ya dini, unaelewa, labda muoneshe ya viongozi vya dini.
Viongozi wa dini
Nikaenda msikiti tunaopenda kusali, msikiti wa Kawe pale. Nifika nikamwona Sheikh Ustazi, nikamwelezea uhalisia kabisa Ustazi. Na akasema sawa, ngoja tumpigie simu ili akija. Of course naye alifika pale akakataa kabisa. Yale maisha, yani wamemwanzia mbali sana, mbali sana, wakamwanzia mbali sana bana, hiki na hiki na hiki, akakataa.
kwa ustadhi,
Akasema sio kweli. Sasa huyo bwana mkubwa mimi ananiua taratibu, na maana mimi siku sio, yani haziendi, hata kazi yani sifanyi, unaelewa. So sometimes nakuwa najisikia ni kama nipo nipo tu, yani nipo nipo tu, yani ananiua taratibu, unaona. Mara mia hata niazibu, hata nipige nijue bana tumeshasameheana, unaelewa. Sasa sometimes Sheikh akaanza kuniambia unajua watu wa hivi unaweza ukamkuta yeye labda akaja akajizuru. Unaelewa, anaweza akaja akajizuru yeye kwa hasira zake, unaelewa, au yeye anaweza kanani.
au labda kuna kitu amekupangia huko mbele,
Unaona? Sasa mimi nikamwambia mimi sipendi sajizuru sababu ile sawa mimi nimemkosea, ile sipendi ifanye ajizuru kwa ajili yangu, unaelewa.
na mke wake yuko kama kawaida.
Na mke wake yupo kama kawaida. Yaani mapenzi yako juu sana. Mpaka sisi nazungumza na rafiki yangu, yaani mapenzi yameongezea urafiki mkubwa sana.
Aisee. Kwa hiyo hii kuhangaika kote, anayehangaika ni yeye aliyefumaniwa, sio yule aliye mwenye mke.
Yeye. Na yeye anasema anakosa raha sana.
Hapana.
Sasa mimi nakuwa sina imani sababu nimeshamkosea, unaelewa. Kumkwepo huwezi. Na sometimes funguo yangu anayo, funguo yangu nyumbani kwake mimi nayo. Sababu anatoka anakuja mpaka ndani. Akija mpaka ndani anakaa, mnakaa ndani mnaangalia mpira. Kuna juzi ulikuwa siku inacheza Simba na mimi mshabiki sio shabiki sana wa Simba. Ilikuwa inacheza Simba sio na Nkana. Akaja kunichukua twende uwanjani wa Taifa. Niliedit naumwa. Naumwa kweli, niliedit naumwa, ila nilikuwa siumwa. Hata mpira siku hiyo sikuangalia. So nilikuwa naona hii siku kama ipo ipo tu, yaani siku hizi naziona siku zipo zipo tu. Unaona kama haziendi. Sasa nikajaribu, nikaja hapa nikamwona bwana mkubwa mmoja hivi, wewe jaribu kumshirikisha nani? Familia yake. Sasa nikamwambia sasa familia yake nishirikisha watanichukuliaje mimi, wananichukulia kama mimi mtoto wao kabisa, mimi watanichukuliaje, unaona? Na lakini akaniambia jaribu kumshirikisha. Ila sababu dada yake huwa ana showroom anauza suti suti hizi. Huwa alikuwa amesafiri ameenda nje. Akawa amerudi. Sasa aliporudi, chukulia mimi kama kaka yake kabisa. Ilikuwa vigumu lakini kumuingia. Afika nikakaa naye vizuri, nikaongea naye sana, nikaongea naye kwa undani sana. Akaanza kumuulizia kwanza jinsi tabia ya rafiki yangu ikoje. Akaniambia kwani kuna nini siku zote wewe hujamjua? Nikamwambia hapana. Akasema ndio umefikia huko.
Yaani hajakwambia kitu chochote, hajaniambia kitu chochote. Basi akasema sawa, tutaenda tukazungumza nani na baba na mama, afu tutajua tutamuita. Na kweli jana tukawa tumeitishwa kikao. Kikao hicho tukaitishwa kwa sababu kikao mimi mwenyewe ndo nimekiitisha, ndo mlengo mtumia ndo mimi. Sasa akasema mpaka babake akaja kushtuka, huyu mtoto makosa nini na kesi kubwa hivyo. Akaniuliza kwani nimechukua siku ngapi? Nikamwambia mzee, wiki ya tatu sasa. Inaenda wiki ya tatu. Akasema da, yeye mwenyewe akaguna, akasema watoto mna hatari nyinyi. Akampigia simu njoni, akasema nawaombeni mje wewe na mke wako. Akasema haya basi tutakuja. Wazazi wake tukaenda, mke wake akwenda. Maana asijui alimzuia. Tulipoenda akafika mzazi akaanza kumuuliza sasa. Mimi nikaeleza kama jinsi ilivyokuwa, naelewa. Lakini pala alikataa mbele ya wazazi.
Akasema
Akasema mimi sijawahi kuwafumania.
Hii ni elimu unajua hii. Hii ni elimu hata ukifuatilia katika hadithi.
Hili ni somo, lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini kauchuna hivi yule bwana.
Yule bwana. Ni elimu hii. Na yule bwana mimi utakuta na hofu ya Mungu sana yule bwana.
Alafu sasa kitu kingine kinachoshangaza, anakataa. Yaani popote atakapopelekwa anakataa.
Unajua gea kwa sababu gani? Kuna watu wengine huwa hawapendi aibu katika mahusiano.
Basi tuendelee kumsikiliza kwanza.
Sasa kama apendi aibu atakuwa anachukia zaidi anachokifanya huyu kwenda kila sehemu.
Kuna swala la kustiri unajua katika ndoa.
Sikiliza. Msikilize hapa anaposema kwamba rafiki hakubaliani na hilo jambo.
Ya sijawahi kuwafumania na sina tatizo nao. Na huyu ni rafiki yangu, ila kama mimi ningekosa ningemalizana naye yeye huyu, unaelewa. Na mke wangu mbona sina tatizo. Kajaribu kumpigia mke wangu. Eti mke wangu mimi mmisha kunikosea. Sasa mke wake ile wasiwasi akasema hamna mume wangu mimi sina tatizo naye, unaelewa. Sasa ile hali kwa kweli izidi kuishiwa nguvu, unaona. Nikamwambia, nikaanza kumuomba mpaka nikampigia magoti, tafadhali rafiki yangu naomba unisamehe. Yaani anakataa, mbona mimi sina shida na wewe. Sasa mpaka wazazi wakawa wanatuangalia nyinyi, akasema basi nendeni mimi nitalifuatilia. So mbele ya mama yake na dada yake, baba yake alifuatilia. Na mimi mtoto wa pekee wa mama yangu, unaelewa. Na mimi familia yangu iko Mwanza. Na kuku familia mimi familia yake ndo ninaona kama familia yangu, unaona. Mpaka tumeshirikiana tumenunua kiwanja Mlandizi mimi na yeye. Kwa urafiki jinsi ulivyo mkubwa. Sasa nikaanza kujiuliza sasa wewe bwana, yani mimi kila siku ninapoenda nazidi kupungua. Unaelewa, sababu kula appetite ya kula haipo. Unaelewa? Hata ukila yani chakula hakina ladha.
Yes.
Yani hakina ladha. Sasa najaribu sasa nimuombeje urafiki, niombeje msamaha. Nikaenda mpaka kituo cha polisi.
He?
Yeah, nimeenda mpaka kituo cha polisi. Kaelezea kabisa bana hivi na hivi na hivi na hivi. Jaribu basi sawa, inabidi tutafanya, tutamuita, inabidi uwe na labii sababu chochote kije kutokea ili tufanyeje tujue. Ambia sawa afande, nikaacha namba ya simu. Akapigiwa simu akamwambia sisi niko busy busy sana, sisi sitoweza kufanya hivyo kufika, niko busy busy. Yule panda akaniambia da basi sawa, ila tutajaribu kufanya kufuatilia fuatilia, unaelewa. Yeye hajawahi kumwambia kabisa mtu yoyote.
Yaani ni wewe ndio unahangaika.
Ya, yaani mimi ndo nahangaika nitafuta. Yaani kila kitu sasa ninavyokaa, yani sometimes mimi nakuwa nazidi kila siku kupoteza nini. Yeah.
Aisee.
Kaenda mpaka polisi.
Kaenda mpaka polisi.
Sasa unajua siku ambayo nilionana naye ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya. Ilikuwa ni tarehe 31 ambayo kesho yake ndio mwaka mpya, ambao alikuwa anasema kwamba rafiki yake alikuwa amemuomba waende Bagamoyo kwenda kupindua mwaka huu.
Sasa leo anatuambia tujiandae vizuri, tutoke twende Bagamoyo. Yaani rafiki yangu siwezi kumkatalia mimi kama mdaiwa kwake, na mtu anayekudai huwezi kumbishia, unaelewa? Kuna siku moja kwanza amenichukua akanipeleka Fiesta pale. Sikuwa na muda, akaniambia twendeni Fiesta. Yeah, pale.
Fiesta hii juzi.
Yeah, nilifika pale kama nilikuwa naoma, yani nikaona kama makelele tu. Nilipia tukaingia, yani naona kama mauzauza tu, yani nipo tu, yani nipo tu. Anakuambia cheza sijui nini, yani nakuwa yani kama ule mdoli unapelekwa pelekwa tu, yani nakuwa sijielewi. Yani popote anaponisikia bana, ajaribu kunisamehe sababu adhabu anaonipa yani kali sana. Yani kali sana. Yani sawa nimekosea, lakini adhabu anaonipa ni kali sana. Najaribu na leo toke twende Bagamoyo. Mwaka mpya tukakaribisha mwaka mpya mzuri. Sasa mwaka mpya mimi sioni kama kuna mwaka mpya. Christmas mimi yenyewe imeisha, nimelala ndani. Sielewelewi ikoje, unaelewa. Baada mamangu anakuwa ananipigia mamangu, lakini sijajaribu kumwambia. Ananipigia simu sometimes nakuwa simpokee, unaelewa? No, sometimes nakuwa simpokee. Hata kazini pale naona kama kazi haziendi. Naona kama kazi haziendi. Ya mimi naomba tu bana yaishi kama kifamilia. Mimi bado ni rafiki yangu.
Eti bado ni rafiki yake.
Ila ameniumiza Gea, hauwezi amini.
Umemhurumia?
Nimemhurumia mwishoni, yani Mwanzoni unajua story inavyoanza, unajua ile mwana kulitaka mwana kulitafuta. Lakini baadaye kadri anavyoongea kiukweli mimi imenijia huruma.
Na anatia huruma kweli, na anahangaika kweli.
Adhabu anayompa ni kubwa.
Anahangaika hasa mpaka polisi.
Sasa ni vipengele vingapi amepita? Kwa sababu amekwenda polisi.
Kaanza kwa mjumbe.
Ameenda kwa mjumbe.
Akatoka kwa mjumbe kaenda msikitini.
Msikitini kwa shehe.
Ehe.
Akatoka msikitini.
Akatoka kwa shehe akaenda kwa wazazi. Alipoona kwamba bado tu anakatalia wazazi, yani wazazi wake na yule mwenzake. Ndo akaamua aende polisi.
Aende polisi. Sasa kwa polisi hivi unashtaki vipi?
Ameenda ameelezea hivyo hivyo.
Au kama unaenda kujihami vile.
Ameenda kutoa taarifa.
Yaani ameelezea hivyo hivyo.
Kwa lolote litakalotokea labda na nini.
Na polisi amepewa RB.
Jamani.
Kwa chochote ambacho kitamtokea, lakini polisi wamemwambia atamfuatilia. Kaelezea hivyo, nimetembea na mke wa rafiki yangu na rafiki yangu hajaniuliza chochote mpaka sasa, simuelewi ana plani gani na mimi.
Kwa sehemu 4 na hii ya heka heka amekuja leo ni sehemu ya 5.
Na sehemu ya 5 na kwenye heka heka kaja.
Alafu nakutana naye anakuuliza, ndugu yangu vipi? Mbona sehemu zote una, yani yule mwenye mke sasa.
Nani anamuuliza mwenzi?
Ndugu yangu vipi?
Sawa.
Mbona unakwenda sehemu zote unazunguka hizi?
Sasa kwa hiyo Gea nini sasa hapa ndo kashakuja kwenye heka heka, wananzengo wamemsikia na nini? Wewe vipi umemtafuta?
Mwenzake nimemtafuta. Nimemtafuta na ile siku ambayo ndo alikuwa anataka kwenda Bagamoyo ile ya mwaka mpya kwenda kuehe, mke wake yule bwana aliondoka.
Mkesha wewe.
Maana alinipigia akaniambia, dada, huyu shemeji yangu hapa nyumbani hayupo. Kama alikimbia.
Yani mke na kachelewa.
Mke aliona kila naye akikaa akiskuti hapati jibu. Kila akikaa akifikiria hapati majibu. Ila utamsikiliza mwenye mke kesho. Rafiki sasa nimezungumza naye.
Aliongea.
Kaongea kwako?
Kaongea.
Dunia hii.
Ngoja utamsikia mwenyewe. Utamsikia yani, utamsikia atakachokuwa ameongea
Sasa Gea nakwambia kitu kimoja.
Jamani.
Hapo Husna ana hamu. Yaani Husna hujajua tu moyo wake.
Kwa sababu unajua nimewaza kama ameongea kwako.
Yani kukubali kwamba kweli wewe utamsikia kesho.
Husna Abdul, yaani ninavyokujua wewe.
Kaongea kwa mapana kama tulivyomsikiza huyu bwana au pia hataki hataki?
Hataki hataki wewe anaongeaje kwa mapana mtu kama wewe? Wewe unamuonaje sasa? Huyo yani mgumu hata kwa wazazi yeye anachosema kwamba hakuna kitu kama hicho, mimi sina tatizo na rafiki yangu.
Kawakatalia wazazi, mimi nani?